Mama yetu alifariki 2016, 2018 baba akaoa mama mwingine. Hapo ndo migogoro ya nyumba ilipoanza. Baba akaanza kusema anataka hati ya nyumba imsome yeye. Tukawa tunapishana hivyo hivyo, tukamwambia baba, ikusome wewe wakati tayari una mama mwingine, hii itatuletea shida. Sasa ikawa inaendelea hiyo migogoro na baba akaanza kuumwa. Watu wakasema kwa sababu huyu ni baba yenu, mpeni, haina shida, dokumenti tu ikisoma kwa jina lake, hati ikisoma jina lake mtaenda kuweka caveat. Basi hiyo kesi baba akafungua, alimfungulia kakaangu wa pili na kakaangu wa kwanza. Sisi watoto wengine hatukushirikishwa, watoto watatu. Ile kesi wakati inaendelea mahakamani, mimi na wenzangu hatukuwa tunajua. Kumbe walishafika wakafanya settlement. 2024 mwezi wa 11 ni wapangaji wakaanza kuniambia, nasikia nyumba yenu imeuzwa. Imeuzwaje? Nikaenda ofisi za ardhi, nikafanya official search, nikakuta bado inamsoma baba kwa sababu tulishaweka caveat. Basi mnunuzi akawa anakuja na vitisho na kutaka kutuondoa kwamba baba hawezi kufanya makubaliano kwa sababu baba tayari anapoteza kumbukumbu na nyumba ameinunuaje kwa sababu tayari tumeshaweka caveat. Kwa sababu huyu ni mtu mwenye pesa, alisema atafanya chochote kwa sababu ishafikia hadi saa tukawaita watu tukawaambia, akasema yeye ana pesa na atanitoa hapa nyumbani. Basi ile kesi imeenda na ikaamuliwa, kesi ya execution ikaamuliwa kwamba nyumba haije kubomolewa. Lakini katika hiyo kesi mimi ilikuwa inihusu wala na wale wenzangu, ilikuwa inahusu tu watu wawili. Basi tukaikatia rufaa na siku ya tarehe 30 ikaamuliwa tarehe 30 ya mwezi wa 9. Sasa hiyo tarehe 1 niko saa 7 mchana, dalali wa mahakama ananifuata ananiambia na maaskari, twende ukatoe vitu. Nikamwambia mbona hata ukunipa zile siku 14, mimi naenda wapi kwa sasa hivi, na mbona kesi bado zinaendelea mahakamani? Basi kwa sababu alikuja kinguvu na askari, mimi nikaja nyumbani hapa nikaanza kutoa vitu. Basi nimetoa vitu, babangu aliletwa akawa na mama yule wa kambo, wakawa na nikijaribu kurekodi, yeye mama wa kambo na dalali wa mahakama wananizuia. Basi na muda huo huo nikasikia dalali wa watendaji wakaja wakasema, mmepata wapi kibali cha kumuondoa huyu mtu na kata hatujui. Sijui akawa anajibishana nini kwa sababu nilikuwa siko sawa. Nikaona tu tayari nani yule dalali wa mahakama anawaambia watu, jamani, hii nyumba huyu mzee amemuuzia Amos Magaba, kwa hiyo kuanzia sasa ni Amos Magaba. Muda huo natolewa vitu nje na nyumba inabomolewa kwa muda huo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali mtusaidie, na huyu mtu ni ana pesa, na sio kwamba huu ni mgogoro wa kwanza. Kwa hapa Sumbawanga mjini ni migogoro mingi ameifanya. Kwa naomba serikali mtusaidie.
Wewe unawezaje kwenda kuvunja jengo la mtu eh? Hata transfer haijafanyika. Yule mzee wa watu mmembeba kwenye mgongo eh? Nimekuuliza, ungekuwa wewe unafanyiwa haya ungekubali? Wanao ungekubali? Kwa hiyo umenambia huna kibali chochote cha ujenzi, huna kibali chochote cha kuweka hii fensi, huna kibali chochote cha kuvunja hapa. Na nipe document ambayo inakumilikisha hapa. Wewe unaonekana wewe ndio mmiliki wa hiki kiwanja.
Mimi na mkataba wa ununuzi kwa mmiliki, kwa mmiliki.
Mkataba wa ununuzi. Nisikilize brother, nisikilize. Shauri lililoamuliwa mahakamani ni kati ya watoto na baba yao. Watoto wampishe baba yao, sio Amos nenda kavunje. Sababu hizo nifanye nifike hapa ni baada ya kuona taarifa mjongeo kwenye mitandao ya kijamii, mwananchi akilalamika wakati anatolewa ndani, na mbaya zaidi nikaona mzee mmoja amebebwa mgongoni akilazimishwa kusaini kwenye eneo kama yeye ndio mmiliki wa hilo eneo na kwamba amemuuzia mtu. Kwa hiyo kwenye sheria kidogo ilinipa shida kwamba huyu ni mgonjwa amebebwa na analazimishwa kusaini, kwamba mama mdogo alimhamisha baba yao akiwa anaumwa sana bila hata taarifa, na yule mzee hana mtoto na yule mama mwingine na hao watoto ndio wanamhudumia baba yao. Hapo pembeni akajitokeza mtu anaitwa Amos kwamba yeye ni mnunuzi wa hii nyumba Lakini niliwaita mimi ofisini kabla ya hayo mambo, kwa sababu jambo liko mahakamani, nikamwambia mnendeni mkalizungumze. Wewe unayedai umenunua na watoto na mzee, kwa sababu watoto wana haki yao kupitia marehemu mama yao, na mzee ana haki yake kama mzazi, na wewe unasema umeuziwa, lakini watoto wanasema baba yao anaumwa sana, ni mtu ana stroke, yuko kitandani. Kwa hiyo haya maamuzi ya kuuza yalifanywa na mama yao mdogo, na taarifa nyingi zinaonyesha hata baadhi ya nyaraka za serikali zimefojiwa. Sasa nikamwambia mwakae kwanza walimalize. Sasa cha kushangaza, jana naanza kuona hizo picha mjongeo kwenye mitandao. Nimewaita, nimezungumza nao wote wawili, huyo bwana Amos wakili wake na mtoto huyo binti ambaye alikuwa anazungumza kwa niaba ya ndugu zake. Kwa sababu mpaka leo asubuhi, yani mpaka muda huu tunaozungumza, kiwanja hiki kinasomwa kwa jina la Michael Rodrick Mwampashi. Rodrick Michael Mwampashi ambaye ni baba au mmiliki wa ile eneo. Watoto wamekuja kutolewa na dalali wa mahakama. Lakini wakati wanatolewa na dalali wa mahakama, huyu mtu anaitwa Amos akawa anavunja nyumba hiyo hiyo. Anavunja nyumba, hana kibali cha kuvunja. Na leo asubuhi nimezungumza naye, nikamwambia hebu liache hili jambo, niunde kwanza tume au kamati ndogo ya kwenda kuchunguza. Na tukakubaliana mimi na yeye, nikamwambia nyaraka zozote zitakazohitajika kwenye hiyo kamati yangu wape wanakamati, na kwamba jambo hili nitalimaliza ifikapo kama sio Ijumaa ya tarehe 10 basi Jumamosi ya tarehe 11. Nitakuwa nimelimaliza hili jambo, kujua ukweli wa hili jambo ukoje. Yako mambo ya msingi ambayo nataka kujiridhisha nayo. Ya kwanza, uhalali wa umiliki wa ile eneo la hawa watu wawili kati ya bwana huyu bwana Mwampashi, Michael Rodrick Mwampashi na huyu bwana Amos. Alafu nione kisheria kilichofanyika kilifanyika kwa consent, kwa sababu huyu anaumwa, lakini nimeona kabebwa mgongoni kwenye hizo picha mjongeo akiambiwa saini hapa. Lakini tumekubaliana, akanambia kuna watu sasa hivi wanaendelea kufanya usafi pale. Sasa nimekuja hapa nimekuta uzio, nampigia simu Amos zaidi ya mara 6 apokee simu zangu. Nimekuta keshaweka uzio na kapiga na kufuli. Lakini ameweka uzio, hakuna bango linaloonyesha ujenzi. Sasa hii serikali inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ustawi wa jamii. Siko hapa kwa ajili ya kumuumiza mtu yeyote. Nataka kuona sheria ina prevail. Mahakama ilichosema ni watoto kumpisha baba yao. Mahakama haikutoa kibali cha kuja kuvunja hapa. Sasa huyu aliyekuja kuvunja hapa alipewa kibali na nani? Na yenyewe nataka ukijua. Yaani haiwezekani. Yaani wewe juzi mahakama imerule out tarehe 1, tarehe 30, tarehe 1 umekuja kuwatoa watu, tarehe 1 umevunja, tarehe 1 umeweka fence. Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani ambao unaweza kufanya vitu tu bila kufuata taratibu za nchi?